Hii ni mechi ambayo kuhakikisha Young Africans wanatoka na clean sheet kwenye huu mchezo nafikiri ni muhimu sana kabla ya kuanza kufunga na pengine kuanza kupata ushindi. Ni muhimu kwanza kuondoka na clean sheet kwenye huu mchezo.
Safu ya ushambuliaji ya Usma ni bora sana, wametofautiana mabao mawili tu ya kufunga na Yanga, which means kwamba wanaweza kufunga nyumbani na ugenini, itakuwa ni disaster. Na of course wote tunaitakia kila la heri Yanga.
Yep.
Bado mimi na maintain kwamba naamini nafasi yao ni ndogo, lakini once ukishafika finali huhitaji nafasi kubwa kushinda. Hata hiyo nafasi ndogo ulionayo unaweza ukaitumia.
Lolote linawezekana.
So.
Tena tukamsikilize kiongozi huyu mmoja wa USM Alger anazungumzaje kuelekea katika fainali hiyo.
Naam.
To have this match on Sunday 28th. Everything will go well, and we thank the Tanzanian friends and brothers for the what has been already done, and everything is okay.
You have been in Tanzania for so long and you know Young Africans that very much. So how do you think about the game? How will it be?
Yeah, it's better to have someone who can talk about football. But no, yeah, the Young is a good team. It's a good team. It's a good team.
What's your last word to the game?
The Algerian team also is a good one.
So yes.
What we can see, both teams for the first time, they qualified for the final for Africa.
Yes. Yes. Yes.
And today we have celebrated 16 years of Africa.
Yes.
I just came from a reception. So we're happy to be here.
Yes.
We're all Africans.
On your opinion, who gonna win the first match?
I can say nothing.
You can say nothing.
We are sure the match will be very good match and the sports will prevail, and we are brothers.
Yes. Yes. Yes.
Algeria and Tanzania, we are very, very strong relationship.
Do you know Mayele?
Thank you very much.
Do you know Mayele? Don't you say anything about Mayele?
Haya. Anaenjoy kama yuko nyumbani mwenyewe.
Naam, kama yuko nyumbani na huyo alifika mapema sana hapa, kwa hiyo kawapokea wenzake na wameshajiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Hayo ni ya kiongozi mkuu wa msafara kikosi cha USM Alger.
Kwenye kushinda hapo kidogo kashindwa, amekuwa mgumu.
Kidogo amekuwa mgumu na yeye. Lakini tumsikie mwalimu Tunu akizungumza pia kuelekea mechi hiyo ya kesho.
Ndio. Huyu ni kocha wa USM Alger.
Naam, naam.
حضرنا on s'est focalisé على les forces اللي عندنا، على القوة تاعنا، على les qualités اللي عندنا، اللي عند اللاعبين ديالي. حاضرين للتحدي. كانت هذه امانه لازم نقوموا بها. أنا وعدت اللاعبين نديهم le plus possible ولحقنا la finale. هما وعدوني يجيبوا القلة، alors هما راهم حاصلين معايا. ان شاء الله نجيبوها، ان شاء الله نكونوا في المستوى d'abord المباراة الأولى.
Mashallah, mashallah. Abdul Razak Majid, can you please translate?
Naam, inshallah. Huyu na anaitwa Abdelhak Benchikha, asha kuchukua kombe huyu wakati pia anafundisha soka cup, ile Super Cup ya CAF alichukua akiwa na RS Berkane. Kikubwa anasema kwamba wanalitetea taifa la Algeria. Wamekuja sio kama club tu, kama taifa la Algeria, lakini pia kuwapa heshima makocha wazawa. Yeye ni kocha mzawa ambaye timu yake imefika fainali, kwa hiyo anatamani kuwapa heshima makocha wazawa kwa kuchukua kombe. Anaifahamu Yanga, anajua Yanga wamewapeleleza wao, lakini na wao pia wamewapeleleza Yanga, lakini anasema upelelezi unaishia nje. Swala ni dakika zile 90 pale uwanjani ndio zinakwenda kuamua.
Pale uwanjani.
Wamejiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Jiandaa vizuri. Fainali ndio hii hapa, ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu na sasa ipo sebuleni. Maana sebuleni ina maana bado siku hizi tu mbili kuweza kufikia siku yenyewe ya fainali. Haya, mwisho mwisho, mzee wa Jambia, ukipata nafasi ya kuzungumza na Yanga ambao ndio timu inayowakilisha Tanzania kwa sasa, wafanye kitu gani? Maana kama ni ufundi, kocha Nasri Nabi amethibitisha ufundi wake toka walikoanza mpaka hivi sasa. Vya mwisho mwisho katika kuweka mambo sawa kuelekea fainali yenyewe, Yanga wafanye kitu gani?
Yeah. Nilikuwa namsikiliza hapo mwalimu Cedric Kaze alivyokuwa anazungumza.
Ndio.
Amezungumza issue ya pressure, lakini pia amezungumza home ground advantage kwa maana ya mashabiki.
Ndio.
Issue ya pressure ni kweli kitu alichokizungumza kwamba hii ni mechi ambayo ina pressure kubwa, ni tofauti na mechi zile zote za kawaida ambazo wamecheza kuanzia hatua ya makundi, kwenye robo finali, nusu finali. Hii ni mechi ambayo pressure yake ni tofauti kabisa. Inawezekana kabisa kuna wachezaji ambao uliwaona wakicheza vizuri kuna mechi za makundi, robo finali, nusu finali, lakini inapofika kwenye mechi ya finali ukawa unajiuliza mwenyewe, Jamani, huyu ndo Aziz Ki huyu.
Kutokana na pressure ya mchezo.
Huyu ndo Fiston Kalala Mayele huyu, kwa sababu ya pressure ya mechi ya finali. Na sometimes hata Jemedari atanisaidia. Kuna wachezaji ambao unaweza kumuona yuko vizuri sana mazoezini, lakini inapokuja kwenye mechi unamwona mtu mwingine tofauti kabisa. Unaelewa? So ni mechi ambayo pressure yake ni kubwa. Nafikiri kikubwa ambacho nataka niwashauri Young Africans, ni muhimu kucheza mechi kuliko kucheza tukio lenyewe la fainali. Umeelewa? Yes, ukienda uwanjani ukianza kulicheza tukio lenyewe la fainali, pressure itakuwa ni kubwa sana, na mwisho wa siku hata vile vitu vya msingi ambavyo mchezaji kwanza anapaswa kuvifanya kwa usahihi. Ushauri wa kwanza ambao nimeutoa ni kwamba wachezaji waende wakacheza mechi, wasicheze tukio. Yes, tukio la fainali.
Tukio la fainali.
Yaani hii ni mechi ambayo wanapaswa kuiona tu kama ni mechi dhidi ya Monastir ambayo walicheza hapa wakashinda. Wanapaswa kuiona kama ni mechi kama ile ya TP Mazembe ambayo walicheza hapa wakashinda. Wanapaswa kuiona tu ni kama mechi ambayo dhidi ya Marumo, dhidi ya Bamako, zote walicheza hapa wakapata ushindi. Hicho ni kitu muhimu sana. Lakini kama watu wataanza kupanic, unajua ile unaingia tu kiwanjani unaona ile crowd ambayo iko kiwanjani, tukio ni mechi ya fainali, ni rahisi mchezaji kuanza kupoteza ile concentration ya mechi na kushindwa kufanya vitu vya msingi kwa usahihi. Unaweza kuona mchezaji labda pasi labda mita 2 tu inaweza ikawa ni shida kwa sababu ya pressure. Nafasi nzuri ya kufunga ambayo kila siku Mayele huwa anafunga, lakini kwa sababu ya pressure unaweza kushangaa inapotea. So kabla ya Mwalimu Nabi kuja kuweka vitu vyake vya kiufundi, ni muhimu kwanza vichwa vya wachezaji vikawa vimetulia kwanza. Hii ni mechi zaidi ya kuchezwa kichwani kuliko kitu kingine chochote kile. Hilo ni eneo la kwanza ambalo nataka kuwashauri wachezaji wa Young Africans kwenye huo mchezo. Lakini kitu kingine of course, kwangu hii ni mechi ambayo kuhakikisha Young Africans wanatoka na clean sheet kwenye huu mchezo nafikiri ni muhimu sana kabla ya kuanza kufunga na pengine kuanza kupata ushindi. Ni muhimu kwanza kuondoka na clean sheet kwenye huu mchezo, kwa sababu sisi bado kwenye mashindano barani Afrika bao la ugenini ni kitu muhimu sana. Umeelewa? So kama tuondoka kwenye huu mchezo wakiwa na mazingira ya clean sheet na kwenda kwenye mechi ya ugenini wakiwa wao hawaja concede bao nyumbani, nafikiri watakuwa na sehemu nzuri ya kuanzia kwenda ku approach huo mchezo wa ugenini. So hilo ni jambo la pili ambalo Yanga wanapaswa kuwa makini sana kwenye eneo lao la kujilinda. Kwa mazingira ya mchezo, ninachokitegemea hasa ni kwamba USM Alger watakuja kucheza zaidi kwenye counter attack. Yani watashambulia wakitokea kwenye kuzuia. Hii ni nature mara nyingi ya timu za Kiarabu. Once zikiwa ugenini watajaribu kucheza na muda, watajaribu kuto concede bao, au hata kama concede bao iwe ni bao moja, mechi waipeleke kwao ikiwa katika mazingira hayo. So ni muhimu sana kwa Young Africans kuwa na uimara kwenye eneo lao la kujilinda. Na talking kuhusiana na uimara kwenye eneo la kujilinda, tunazo taarifa kwamba Young Africans watamkosa Khalid Aucho
Khalid Aucho jumla na kadi 6 za njano, yes.
kwenye huo mchezo.
Kwa anakosa mechi zote mbili.
Yes, umeelewa.
Yes, za finali.
So ni changamoto kwa benchi la ufundi, na hasa ukizingatia kwenye michuano hii Khalid, sote kwenye michuano hii kwenye kikosi cha Young Africans Yes, Khalid Aucho ni kiungo muhimu mhimili kwenye namna ambavyo timu inacheza na vile ambavyo Mwalimu Nabi anataka kucheza, kwa sababu nikifikiria kwa haraka haraka, nafikiri Aucho amekosa mechi mbili tu so far kwenye mechi 10 ambazo Young Africans so far amecheza.
kwa ujumla.
Amekosa mechi dhidi ya TP ile ugenini. Nafikiri pia amekosa mechi dhidi ya Real Bamako kwenye kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Kwa sababu ile ya Bamako nafikiri aliingia kwenye kipindi cha pili, lakini mechi ya TP away ni mechi ambayo alikosa. So kwenye mechi 10 kukosa mechi mbili peke yake, na tena hiyo mechi nyingine aliingia kwenye kipindi cha pili, that shows kwamba huyu ni mtu muhimu sana kwenye kikosi cha Nabi.
Yep.
Mara nyingi Nabi anapopanga timu yake katikati ya kiwanja anaweza tu kabadilika. Inaweza ikawa Aucho, Shwaboy, Muda. Aucho, Bangala, Aziki. Unaelewa? So wengine wanaweza kubadilika, lakini Aucho amekuwa ni sehemu muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans. So Mwalimu Nabi sijajua hapo atakujaje. Labda inaweza kawa ni option ya Bangala Mudathiri kwenye eneo la kuzuia, lakini nafikiri kwangu hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo Yanga wanapaswa kuifanyia consideration kwenye hii mechi ya kwanza.
Ni mazingira ya mtu mwingine kuchukua advantage kabla ya wao.
Ndio.
Kwa hiyo hilo linaweza likawa ni foreign territory kwa sababu wanakutana na mpinzani ambaye yuko more competitive kuliko wapinzani ambao walipita. Wiki iliyopita moja kati ya kauli zangu ambazo zilizua taharuki, nilizungumzia issue ya wepesi wa wapinzani wa Yanga, Marumo pamoja na Rivers United. Sikusema hivyo kwa kuidharau Yanga, bali ni uhalisia tu, na ni uhalisia ambao unaweza ukauona unaonekana vizuri tu kwa tofauti ya haya mashindano kwamba Marumo sio Wydad na Ahli nani Rivers sio Ahli. Kwa hivyo timu za North Africa zina always zinatafuta kupata advantage. Kwa hivyo USM Alger watakuja hapa wakijua kwamba Yanga wana washambuliaji wazuri, kwa hivyo watajaribu kudefend na zaidi kwa sababu wanajua kwamba Yanga ni timu ambayo inacheza vizuri home and away na wana experience ya kuiona Yanga ikiifunga Club Africain. Obviously na wao hapa watashambulia, watajaribu kutafuta bao ili waende kwao mechi ikiwa na aina fulani ya wepesi. Kwa hivyo katika hali ya kawaida na waona Yanga wakiwa katika hatari labda ya kuconcede mapema, kitu ambacho kinaweza kawafanya wa panic na kufanya mechi iwe ngumu sana kwa upande wao. Jambo la msingi litakuwa hii ni mechi ambayo itakuwa ni muhimu sana sana kutumia nafasi zinazopatikana. Ziko mechi unajua kulingana na weight, na unajua unapocheza huku ukiwa unajua kwamba hii ni nusu finali, kuna mechi ya pili ambayo tunakwenda kucheza, kuna aina fulani ya wepesi upo, lakini once inapoingia finali hata mentality inabadilika, hata aina ya uchezaji wa mpinzani wenu unabadilika, which means kwamba Usma atamkamia Yanga. Yani hakutakuwa na breathing space kwa wao. Kwa hiyo ni muhimu sana hata nafasi moja itakayopatikana, nusu nafasi itakayopatikana, ni lazima itumike. Kwa hivyo watu kama kina Fiston Mayele, kina Aziz Ki lazima wawe katika ubora wao. Djigui Diarra amekuwa perfect katika msimu karibu wote, na kwangu mimi najua wengi watamtaja Mayele, lakini kwangu mimi mchezaji bora wa mwaka kwa msimu huu Yanga tunini Djigui Diarra, lakini na yeye atahitaji kuwa on point kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Usma ni bora sana. Wametofautiana mabao mawili tu ya kufunga na Yanga, which means kwamba wanaweza kufunga nyumbani na ugenini. Na ambacho mimi napenda tu kuwakumbusha ni kwamba mpinzani wa sasa hivi atakuwa ni mgumu. Kwa hivyo Yanga wanapaswa wamtreat na heshima anayostahili. Wakiingia kwenye game wakiamini kwamba wana faida kama walizokuwa nazo kwenye games zilizopita, itakuwa ni disaster. Na of course wote tunaitakia kila la heri Yanga.
Yep.
Bado mimi na maintain kwamba naamini nafasi yao ni ndogo, lakini once ukishafika finali huhitaji nafasi kubwa kushinda. Hata hiyo nafasi ndogo ulionayo unaweza ukaitumia.
Lolote linawezekana.
So sioni kama kuna kitu cha kuongeza zaidi tu ya umakini wa ndani ya mchezo, kwamba kuwazuia wale katika mashambulizi yao wasifunge, lakini na wao kutumia nafasi ambazo watazitengeneza.
Abdurazak, kabla hujauliza swali lako, umemgusia hapo Djigui Diarra, nikapata tu sio wasiwasi yani, bali ni sehemu ambayo inatazamwa sana hata kwenye fainali unavyosema kwamba Yanga hawatakiwi, yani ndio hicho kwamba hawatakiwi kuruhusu bao lolote.
Ndio. Ndio. Sawa.
Wachezaji wako wakikuzingua wale wa katikati, ujue lawama zote zitakuja kwako wewe goalkeeper. Kwa hiyo Djigui Diarra anapaswa awe makini zaidi alivyokuwa makini katika michezo iliyopita pia. Ndio ule umakini ambao unarudi kwa ile kauli yako ya awali.
Kwa sababu unajua kosa la goalkeeper ni tofauti na kosa la mchezaji mwingine yote kiwanjani. Yes, Mayele anaweza kukosa nafasi 5. Lakini Djigui Diarra fanya wewe hayo makosa 5.
Waliandika kwamba ni Alhamis na kweli Alhamis.
Alhamis na wametua Alhamis usiku kwa ajili ya mchezo wao wa kesho na ndege yao ya kukodi inawangoja.
Na ndege yao ya kukodi. Hawatutishi. Hawatutishi.
Inawangoja.
Sawa, tuende tukamsikilize kiongozi huyu mmoja wa USM Alger Anazungumzaje kuelekea katika fainali hiyo?
No.
To have this match on Sunday 28th. Everything will go well, and we thank the Tanzanian friends and brothers for the what has been already done, and everything is okay.
You have been in Tanzania for so long, and you know Young Africans that very much. So how do you think about the game? How will it be?
Yeah, it's better to have someone who can talk about football. But no, yeah, the Yanga is a good team. It's a good team. It's a good team.
What's your last word to the game?
The Algerian team also is a good one. What we can see, both teams for the first time, they qualified for the final for Africa. And today we have celebrated 16 years of Africa. I just came from a reception. So we're happy to be here. We're all Africans.
On your opinion, who gonna win the first match?
I can say nothing.
You can say
We are sure the match will be very good match and the sports will prevail and we are brothers. Algeria and Tanzania, we are very, very strong relationship.
Do you know Do you know Mayele?
Thank you very much.
Don't you say anything about Mayele?
Haya. Anaenjoy kama yuko nyumbani.
Naam, kama yuko nyumbani na huyo alifika mapema sana hapa, kwa hiyo kawapokea wenzake na wameshajiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Hayo ni ya kiongozi mkuu wa msafara kikosi cha USM Alger.
Kwenye kushinda hapo kidogo.
Kidogo amekuwa mgumu na yeye.
Kashindwa, amekuwa mgumu.
Lakini tumsikie mwalimu Tunu akizungumza pia kuelekea mechi hiyo ya kesho.
Ndio. Huyu ni kocha wa USM Alger.
Naam.
حضرنا on s'est focalisé على les forces اللي عندنا، على القوة تاعنا، على les qualités اللي عندنا، اللي عند اللاعبين ديالي. حاضرين للتحدي. كانت هذه امانه لازم نقوموا بها. انا وعدت اللاعبين نديهم le plus possible ولحقنا la finale. هما وعدوني يجيبوا القلة، alors هما راهم حاصلين معايا. ان شاء الله نجيبوها، ان شاء الله نكونوا في المستوى d'abord المباراة الاولى.
Mashallah, mashallah. Abdul Razak Majid, can you please translate?
Naam, inshallah. Huyu anaitwa Abdelhak Benchikha, asha kuchukua kombe huyu wakati pia anafundisha soka cup, ile Super Cup ya CAF alichukua akiwa na RS Berkane. Kikubwa anasema kwamba wanalitetea taifa la Algeria. Wamekuja sio kama club tu, kama taifa la Algeria, lakini pia kuwapa heshima makocha wazawa. Yeye ni kocha mzawa ambaye timu yake imefika fainali, kwa hiyo anatamani kuwapa heshima makocha wazawa kwa kuchukua kombe. Anaifahamu Yanga, anajua Yanga wamewapeleleza wao, lakini na wao pia wamewapeleleza Yanga, lakini anasema upelelezi unaishia nje. Swala ni dakika zile 90 pale uwanjani ndio zinakwenda kuamua.
Pale uwanjani.
Wamejiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Vizuri. Fainali ndio hii hapa, ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu na sasa ipo sebuleni. Maana sebuleni ina maana bado siku hizi tu mbili kuweza kufikia siku yenyewe ya fainali. Haya, mwisho mwisho, mzee wa Jambia, ukipata nafasi ya kuzungumza na Yanga ambao ndio timu inayowakilisha Tanzania kwa sasa, wafanye kitu gani? Maana kama ni ufundi, kocha Nasri Nabi amethibitisha ufundi wake toka walikoanza mpaka hivi sasa. Vya mwisho mwisho katika kuweka mambo sawa kuelekea fainali yenyewe, Yanga wafanye kitu gani?
Yeah. Nilikuwa namsikiliza hapo mwalimu Cedric Kaze alivyokuwa anazungumza.
Ndio.
Amezungumza issue ya pressure.
Ndio.
Lakini pia amezungumza home ground advantage kwa maana ya mashabiki. Issue ya pressure ni kweli kitu alichokizungumza kwamba hii ni mechi ambayo ina pressure kubwa, ni tofauti na mechi zile zote za kawaida ambazo wamecheza kuanzia hatua ya makundi, kwenye robo finali, nusu finali. Hii ni mechi ambayo pressure yake ni tofauti kabisa. Inawezekana kabisa kuna wachezaji ambao uliwaona wakicheza vizuri kuna mechi za makundi, robo finali, nusu finali, lakini inapofika kwenye mechi ya fainali ukawa unajiuliza mwenyewe, jamani, huyu ndo Aziz Ki huyu,
Kutokana na pressure ya mchezo.
huyu ndo Fiston Kalala Mayele huyu, kwa sababu ya pressure ya mechi ya fainali. Na sometimes hata Jemedari atanisaidia, kuna wachezaji ambao unaweza kumuona yuko vizuri sana mazoezini, lakini inapokuja kwenye mechi unamwona mtu mwingine tofauti kabisa. Umeelewa? So ni mechi ambayo pressure yake ni kubwa. Nafikiri kikubwa ambacho nataka niwashauri Young Africans, ni muhimu kucheza mechi kuliko kucheza tukio lenyewe la fainali. Umeelewa?
Yes, ukienda uwanjani ukianza kulicheza tukio lenyewe la fainali, pressure itakuwa ni kubwa sana, na mwisho wa siku hata vile vitu vya msingi ambavyo mchezaji kwanza anapaswa kuvifanya kwa usahihi.
Utakuja kumalizia hapo hapo.
TikTok ticking.